Nitaweza kuambia wanachogombana kati ya Lissu na Mbowe kwenye swala zima la uraisi, au niseme kwamba wanachogombania Lissu na Mbowe sio uraisi bali ni mchongo wa siri. Mchongo gani wa siri ambao unasababisha viongozi wawili haya mara kwa mara wamekuwa wakipishana? Mtizamo wangu mimi, huu ni mtizamo wangu mimi na kwa uchunguzi wangu mimi niliweza kufuatilia kwa uchunguzi wangu mimi, kwa upande wangu mimi, hiki ndicho nilichokuja kukiona kwamba hichi huenda kikawa ndo tatizo. So huenda kikawa ni tatizo. Hichi ni tatizo kwa mtizamo wangu mimi. Mimi leo hii natoa maoni kwa viongozi hao wakubwa wa kisiasa, Mbowe na Lissu. Haina maana kwamba ninawavunjia heshima, hapana, bali tunajaribu kuyaweka mambo sawa ili kila mtu ana mtizamo wake. Mimi ni mwananchi, nina haki ya kutoa maoni kwenye chama cha Chadema kwa sababu ni chama ambacho kiko katika taifa langu. Kwa hiyo hapa tu niseme tu moja kwa moja, ukweli wa hili jambo upoje? Make tunaona kikifika kipindi nafasi ile urais huwa inakuwa na mvutano kidogo. Mvutano huu unatokana na nini? Leo nataka nifungue siri yote iliyojificha kwamba watu wanachogombea si nafasi ya urais, bali mambo ya siri yanayopatikana ama marupurupu yanayopatikana, kwa sababu kikubwa ni fedha. Hizo fedha zinapatikana kwa mfumo gani na kwa nini na wao wanaweza kugombania nafasi ile, ambapo tumeona hivi sasa hivi kwamba mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ameanza kuonyesha nia kwamba panapo majaliwa uzima na afya atagombea urais. Mfano ile uhalisia tuseme, si mfano. Kweli ni kwamba CDU wanatoa fedha nyingi zaidi nyakati za uchaguzi. Hili ni wazi kabisa. CDU wanatoa fedha nyingi wakati wa uchaguzi. Zogo linaloendelea kuhusu ugombea urais pale Chadema ni fedha zinazotolewa na CDU na CDU. Mtu, nazungumzia tu kwa mfano, kwa mtu akigombea urais Chadema, CDU ndiyo hutoa ufadhili wote, huduma za malazi yani huduma za malazi, lishe, safari zote ndani na nje ya nchi, na pia humpa mgombea husika mshahara wa milioni 15 kila mwezi kwa kipindi chote mpaka utapoingia uchaguzi wa awamu nyingine. Naomba nifafanue kwa sababu nilikuwa nasoma hii para niliandika ili nisiweze kusahau, kwa sababu binadamu tu mambo usahaulifu. Kwamba ni hivi, CDU mara nyingi huwa wanadhamini uchaguzi, hususan wa chama hichi hapa hichi cha Chadema. Huwa wanadhamini uchaguzi kwa sababu wadhamini wanaruhusiwa kisheria na kitaratibu. Kwa hiyo hao wajomba hawa CDU mara nyingi wanamdhamini anayegombea urais. Kwanza wanamwekea utaratibu wa mshahara milioni 15 kwa mwezi. Kama Tundu Lissu aligombea mwaka 2020 au mwaka, anakula mshahara wa milioni 15 kila mwezi, na safari yote atakayoanzisha ndugu yetu Tundu Lissu ni lazima alipwe na hawa CDU. Hii ndio ilivyo. Hivi ndivyo ilivyo. Ndio maana unamwona Tundu Lissu, unaweza ukamwona wiki hii yuko Tanzania, wiki ijayo hayuko Tanzania, yuko nchi yoyote ambayo anajisikia yeye kwenda. Kwa sababu watu wengi ni wamekuwa wakijiuliza, kwani Tundu Lissu anasafiri mara kwa mara? Mbona Tundu Lissu pesa anazipata wapi? Hivi na hivi, hivi na hivi. Mbona Mbowe hasafiri kama Tundu Lissu? Tundu Lissu ni nani? Tundu Lissu ana mshahara mwenzako. Mwisho wa mwezi ana uhakika wa milioni 15 na safari zake zote, malazi na kuishi. Malazi, kuishi, kila kitu analipwa na hawa watu ama hili shirika la CDU. Lissu kwa sasa ndiye analipwa fedha zote hizo, zikiwemo kulipwa gharama zote za usafiri safari tunazoziona hizi safari tunazoziona, anazunguka sehemu mbalimbali duniani, zinafadhiliwa na CDU mpaka itakapofika uchaguzi mkuu hapo kidogo baada ya kugombea mtu mwingine. Akishagombea mtu mwingine tu, ila kabla hajagombea bado ataendelea kulipwa zile fedha. Akishagombea mtu mwingine akachukua fomu akagombea, uchaguzi ukamalizika, pale ndo anaanza kulipwa mtu mwingine. Ndio maana tunaona kuna vijimigogoro sasa hivi vinaanza baina Ya Lissu na mwenyekiti wake. Lengo ni nini? Kwamba mwenyekiti kashaonyesha nia kwamba anataka kugombea nini? Urais, ili na yeye apate fulusu fungu hilo ili maisha yaweze kuendelea. Kwa mfano Freeman Mbowe tayari ameshaonyesha huu, ameshaona kwa huu ni mchongo. Anaona unaumpa jeuri Lissu ya kuwa fedha nyingi za kutembea popote anapotaka duniani. Nani hataki mchongo wa kulamba fedha kama hizo? Hakuna asiyetaka. Hata kama ningekuwa ni mimi nimepewa nafasi ya kugombea kunilipwa, lazima inapofika time nyingine lazima na mimi niingie kule. Ushanifahamu? Ndio maana Mbowe ameona sasa ni wakati wake umefika wa kupiga hizo fedha, na ndio maana hili kumng'oa Lissu kaanza kupiga propaganda mapema za kutaka kugombea urais ili afaidike na fursa hiyo iliyojaa mamilioni ya fedha. Ni jambo la kusubiri kuona katika sarakasi hizi nani ataibuka mshindi. Nani atakayeibuka mshindi? Yote tutakuja kuyaona. Siku na mazungumzo marefu sana, lengo kuweza kufahamishana kwamba unajua kuna wakati tunaweza tukasema kwa tunapaswa tufikirie mbali. Hizi siasa ni siasa tunazozihitaji au ni siasa zipi hizi tunazozifanya? Ushanifahamu? Tunaona, mimi nasema kwamba Tundu Lissu, Mbowe wasipokuwa makini chama chao watakiua. Wakiendekeza pesa chama wanakwenda kukididimiza. Ukiangalia wanachama wa Chadema wana uchungu sana na chama chao. Ndio maana hata mimi leo hii ninapozungumza hivi kuna wanachama wanaumia kusikia haya. Lakini tukiangalia mwenendo kwa hoja hii wa Mbowe, tukiangalia mwenendo wa Tundu Lissu, wakisema wagombanie nafasi, ina maana wanataka hizi fedha za CDU. Lakini wanachama waliokuwepo nyuma hawalengi hizo. Au kina John Pumbalu, kina Senga, sijui kina Boniface wale, wote hawalengi hizo. Wao wanalenga wanachama wao, wana imani ya kwamba chama hiki kitakuja kushika nyadhifa ipo siku, lakini ni ndoto. Ni ndoto, wako kwenye ndoto, wanaota. Wana haki ya kuota ndoto zao, lakini nafasi za ubunge nafasi kubwa wanayo ya kuweza kugombea nafasi za udiwani, na ili baadaye wengine waje wanaweza wakaja kuwa tena mamea. Unaona? Kwa hiyo kama wana mfumo huu, kama wana fomati hii, au viongozi wakubwa kati ya Tundu Lissu na Mbowe wanapaswa kubadilika mara moja. Ili ni agizo na waagiza kwa niaba ya wanachama wao. Wawaonee huruma wanachama wao. Mimi ni shauri tu jambo moja wanachama wa Chadema, naomba niwashauri jambo dogo tu. Nafasi ya urais msimwachie Mbowe, nafasi ya urais msimwachie Lissu. Msikubali hata kidogo. Nawaambia uwazi, msikubali hata kidogo mkamwachia Freeman Mbowe akagombea urais au mkamwachia Tundu Antipas Lissu akagombea urais. Wanawazia fedha za CDU. Tumeona takriban toka mwaka 2015 mpaka hivi sasa Tundu Lissu anahudumiwa na CDU. Tundu Lissu ana jeuri ya kwenda popote na mshahara wake milioni 15 kwa mwezi. Na Mbowe ndicho anachokitaka. Kwani kwenye chama cha Chadema kuna watu wawili tu? Chama cha Chadema kina Mbowe na Lissu tu. Basi mtoeni Mnyika agombee urais. Mtoeni huyo nani Asenga sijui agombee urais. Mtoeni hata huyo nani Mdude agombee urais. Unaona? Lazima hivi vitu tuviangalie. Tusiangalie tu Tundu Mbowe, Tundu Lissu Mbowe, Tundu Lissu Mbowe. No, mtakwenda kukipoteza chama chenu kwa sababu tunajua mpango halisi wa kujipatia fedha ni huo. Mimi naomba niseme kwamba tujitafakari wanachama wa Chadema, tujitafakari vizuri, mujue mnaelekea wapi.